Unajua mimi nakupenda sana. Alafu ndio maana leo nikasema kwamba angalau tukutane kwa sababu tushafika. Tushafika.
Sasa tunaenda wapi?
Mbona sikuelewi sasa?
Sasa unielewi vipi? Tunaenda wapi?
Sema kwamba tunaenda kwa blaza.
Si ni wewe umeniambia kwamba kaka yako amesafiri.
Ndio maana nimejiongeza. Ni kweli kasafiri, sasa hivi yupo kikazi mkoani huko. Na funguo zake kaniachia mimi. Sasa uone kwamba hata mimi nimejiongeza pia kuja kwake. Yeye akiwa hayupo. Ulikuwa unataka tuende wapi sasa?
Sasa unataka mimi ndani kwako ndani kwa kakako nikafanye nini lakini?
Sasa ina maana umekuwa mtoto mdogo sasa, mbona unanifanyia vitu vya ajabu? Hebu twende bana.
Hebu subiri kwanza Malima. Unajua kabisa mimi nipo kwenye mfungo. Zimebaki siku 3 tu nimalizie mfungo wangu. Alafu unataka unipeleke ndani nikafanye nini Malima?
Sasa hata mimi najua kama wewe umefunga, lakini hebu kumbuka kwamba leo kwanza hujafunga. Leo umefunga wewe.
Leo nimefunga, sijafunga kwa sababu ninaumwa. Na hiyo sababu ya kufunga kwangu mimi sio mpaka unipeleke huko ndani kwako.
Sasa mimi ndo nimechukulia sababu kutokana kwamba wewe leo hujafunga, basi angalau hata tufanye hata leo mwezi mzima sasa mimi kila siku navumilia tu. Mbona nifanye hivyo?
Kiukweli sitaweza. Siwezi kabisa kumkosea Mungu wangu.
Kwa sababu mimi leo ulivyokuwa umesema kwamba leo hujafunga, mimi mwenyewe kiukweli sijafunga. Hata mimi leo sijafunga. Sijafunga kabisa.
Mimi siwezi Malima. Siku 3 tu zimebaki, vumilia. Jamani, siku 3 tu nashindwa kuvumilia kweli? Ah, mimi hapana jamani.
Unajua blaza anarudi kesho.
Hata kama kirudi kesho kutwa, mimi hainihusu. Vumilia tu hizo siku 3 zilizobaki.
Kwa hiyo hutaki.
Ah, mimi siwezi. Siwezi kuharibu funga zangu zote kwa sababu ya kitu kimoja tu kwa siku ya leo, siwezi.
Hutaki kwenda, si ndio? Mimi nawajua nyinyi. Yaani nyinyi mkiona nani mwezi unakaribia kuisha, sikukuu inakaribia, mnakuwa na mabwana kibao mnawatafuta. Nyinyi mnakuwa watu wa tamaa tamaa sana nyinyi hapo. Ushapata bwana mwingine wewe.
Basi twende.
Shukrani sana wadau wetu kwa kufuatilia chaneli yetu ya Malima D TV, kwa sababu umekuwa ni mdau namba moja. Kila tunapokuwa tunaposti clip zetu basi unazipata moja kwa moja. Lakini bila kusahau kwa wale ambao hawajasubscribe account yetu, basi usisahau kusubscribe hapo chini, kulike na kushare. Pia usisahau kushare kwa marafiki zako ili muweze kuwa wengi zaidi, mfurahie kitu ambacho tunawaletea kwenu. Tunawapenda sana kama mnavyotupenda. Asanteni sana.